Oh yeah, it's about time now. Ni mimi tena naitwa Paco PACO kwa level ya usawa zaidi. Hii ni Sanuka. Nashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama MSJ, tunapatikana YouTube MSJ TV. Endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Of course, tupo kitaa fulani hivi kwenye Sanuka, nipo na wanangu hapa wanapiga mishe zao za hapa na pale ili mkono uweze kwenda kinywani. Kushoto nipo na mwanangu, unaitwa nani?
Naitwa Kenneth Kapama.
Kenneth Kapama, upo kitaa hichi hapa unapiga mishe gani?
Kazi yangu kubwa sasa hivi ni chipsi, chips kavu, mtu akitaka chips mayai hapa anapata. Ndio kazi yangu kubwa sasa hivi.
Oh yeah, hii wanasema hii huyu jamaa anaonekana ni show sana, anapiga zile biashara za kuwavutia totos hivi. Nitakuja kwako Kenneth. Kulia kwangu nipo na mshikaji mwingine hapa. Wewe mwanangu unaitwa nani?
Yo, it's me Detox D Domi D Tanzania.
Au sio? Yeah. Mwanangu huwa anaswaga sana, una michano nini, uko vizuri wewe?
Kama kawa
Au unaiweza? Hebu tupe kidogo, tupe kidogo.
COVID-19 ni kirusi cha corona. Nipo makini nina.
Hatari. Ah, ngoja kwanza, ngoja. Mpenzi mtazamaji, huyu anatuambia anaitwa COVID-19, hiyo sio poa kabisa, atakuwa anazingua kinyama nyama. Mwanangu upo kitaa hichi unapiga mishe gani? Mwenzako ameniambia anapiga mishe za kuuza chips. Je, wewe kitaa hichi unapiga mishe gani?
Mimi nakwambiaje? Jichanganye ujijenge, domi na kigenge, fulu mazagazaga, life langu sio kinyonge, sio mapiza, sio mabaga.
Au sio? Au sio? Utakuwa umetisha kinyama nyama.
Yeah man.
Na kushauri wewe kijana uliomaliza chuo ukakaa nyumbani ukaona kwamba kujichanganya kitaa inakuwa inakuzingua. Umeambiwa hapa jichanganye ujijenge mwanangu. Jichanganye ujijenge uweze kupiga vitu kama hizo ili njia ya chooni isiote manyasi mwanangu, au mkono uende kinywani.
Yeah man.
Naitwa Paco, nilikuwa na wanangu hapa kipande fulani cha sheri wanapiga mishi zao kama hizo hapo. Nitakupa faida tano au nguzo tano za kufanikiwa wewe kijana ambaye upo kitaa au uko nyumbani umemaliza chuo unaona kwamba huwezi kujichanganya kitaa kuweza kupiga mishi zako kama hizo hapo. Faida namba moja, unaijua kwanza nguzo kwanza, wewe unatumia nguzo gani hapa ili zikujenge uweze kupiga mishe zako sawa?
Nguzo yangu kubwa mimi ni malengo, kukamilisha ndoto zangu.
Tisha sana kinoma noma. Namba moja anakuambia hivi, ipende kazi yako. Ukiipenda kazi yako unaweza ukaifanya kwa ufanisi zaidi na ikakuingizia kipato vile usivyotegemea. Namba mbili,
Usifanye kitu kwa kuiga. Unaona, unaweza ukafanya kitu kwa sababu fulani kafanikiwa hivi ukafata, kumbe unapotea kule.
kweli
Kumbe wewe ni huku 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 ulipo ndio unaona riziki yako inakuja huku. Alafu usifanye kitu ukataka kufanikiwa haraka. Kule nako kuna tofauti sana vijana wa kibongo.
Thanks so much jamaa kanipigia mbili kwa mkupua, anakwambia kwamba heshima ni kitu kingine kinachoweza kufanya biashara yako ikawa poa. Kitu kingine pia unaambiwa usiige. Piga mishe zako kwa kufanya wewe unachopenda wewe. Usiige kwamba fulani kafanya kitu fulani, eti kwa kuwa una hela unamwigilizia, itakuwa umezingua kinyama nyama. Zimebakia mbili hizi hapa, usichoke kuangalia MSJ TV, Sanuka inaendelea. Hii ni the fresh moment na tuko kwenye moment fulani vya adimu sana, moment ya adimu, na baadaye baadaye nitapiga chips za mshikaji hapa, mambo yaweza kuwa sawa.
Oh, ikifika zamu yako nisikilize, mimi nakuja.
Of course, naitwa PACO kwa level sawa zaidi.
Karibu sana.
Endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Okay, kizazi sana atakuametisha nguzo tatu kazisema ndugu yetu hapa Kapama, lakini Detox atamalizia nguzo zake mbili. Bwana Detox, tuambie tumalizie nguzo zako mbili ambazo zinaweza kufanya biashara yako ikawa poa na mambo yakawa fresh zaidi.
Ni kujiamini pia kutengeneza wigo la marafiki wazuri ambao wanakupa ushauri mzuri.
Kujiamini na kutengeneza marafiki wa faida.
Unajua marafiki ndio tajiri wenyewe. Marafiki ukiwa nao ovyo basi maisha yako yatakuwa ovyo. Ila ukiwa na marafiki wenye maono ya mbali basi utafika mbali.
Sio unakuwa na rafiki kila siku, bwana unabuku hapo. Vipi boss? Hauna jelo hapo? Anakuwa anazingua. Hii ni MSJ TV, endelea kushare, kusubscribe, pia usisahau kulike na kucomment.
200 je?
Naitwa Paco PACO kwa level ya usawa zaidi. Tukutane tena siku nyingine kwenye Sanuka. Ciao.
MSJ.